TULIACHANA hakuwa na nguvu kitandani ni maneno ya Wema Sepetu, ambapo Tanzania Sweetheart Wema Sepetu anasema ameweza kusema kwamba kisa cha kuweza kuachana na Whozu ni pamoja na kukosa nguvu kitandani. Wema Sepetu ameshare stori yake kuhusu mpenzi wake wa zamani ambaye waliachana kwa sababu ya mwanaume huyo hakuwa na nguvu za kiume za kutosha. Star huyo wa filamu ameshare hilo kupitia Insta Live baada ya mashabiki wengi kutamani kujua mahusiano yake ya sasa. Nilikuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye kwenye interview zangu nilikuwa namtaja sana. Moja ya vitu ambavyo vilitufanya tuachane ni yeye kukosa nguvu kwenye sita kwa sita. Kwa mujibu wa Wema Sepetu anasema ilikuwa mbaya sana kwangu kwa sababu kila mtu ana matamanio yake na ukiwa kwenye mapenzi kinachofanya mapenzi yenu yanoge ni tendo la ndoa, amesema mrembo huyo ambaye pia aliwahi kutoka kimapenzi na mwigizaji hayati Kanumba, Diamond Platnumz, Idris Sultani, Patrick PCK na Whozu kwa nyakati tofauti. Lakini Wema Sepetu hakuweza kuweka wazi kwamba ni mwanaume yupi ambaye aliweza kuachana naye kwa kuwa alikosa nguvu kitandani. Kwa mujibu wa Wema Sepetu anadai kwamba ni kweli alikuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye kwenye interview zake nyingi alikuwa akimtaja sana, lakini moja ya vitu ambavyo vilifanya akaweza kuachana ni kukosa nguvu za kiume kwenye sita kwa sita. Anadai kwamba ilikuwa ni mbaya sana kwake kwa sababu kila mtu ana matamanio yake, kwamba yeye anatamani sana kufanya mapenzi yana mapenzi ili yaweze kunoga na yaweze kunoga ni tendo la ndoa, aliweza kusema Wema Sepetu ambaye alishakuwa Miss Tanzania mwaka 2006, lakini mjasiriamali na mwigizaji kutokea hapa Tanzania ameweza kufunguka hayo jinsi gani ambavyo mwanaume huyo alikosa nguvu za kiume kitandani.